Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mwezi wa Novemba huadhimisha na kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari kote duniani. Leo kwenye Afya Yako tunakuletea simulizi ya kipekee ni daktari mwanagenzi ambaye aligunduliwa kuwa na kisukari akiwa na umri wa miaka 6 pekee. Akiwa katika mafunzo ya huduma za afya, anasimama kama mfano wa ujasiri na matumaini kwa wagonjwa wengine. Esther Gashunga na taarifa hiyo ya kutia shime.
Katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya kaunti ya Nakuru, tunakutana na Brenda, daktari mwanagenzi ambaye ana historia ya kipekee. Brenda aligunduliwa na kisukari cha aina ya kwanza mwaka wa 2003 akiwa na umri wa miaka 6.
Vile ilianza hata wako wanajua ni hiyo. Nilikuwa unaona vile uko mdogo unapenda kucheza na watu, watoto wanapenda kucheza na unajua, unaenda unacheza unacheza unacheza. Sasa hiyo wakati huo nilienda kucheza alafu narudi nimechoka, yani unasikia kama alafu ukiangalia nje iko unaona kama vitu ziko bright, yani kama unaangalia jua direct, alafu unasikia kunywa maji, unasikia tena ukule, lakini tena usikule juu unasikia kutapika.
Familia yake ilihisi kuwa kuna jambo lisilo la kawaida, na baada ya vipimo madaktari walithibitisha hali yake.
Mom amekuwa a strong pillar kabisa, yeye ndo amepitia kila kitu na mimi, so akanipeleka hospitali, then wakapata ikabidi waite at least mtu mwenye daktari mwenye anaelewa ni nini inaendelea, juu watu walikuwa wanashindwa ni nini. So akafanya some investigations hizo za pia kuangalia nini na nini, akaona hii inakaa kama ni ugonjwa wa sukari.
Kwa mtoto mdogo ilikuwa vigumu kuelewa maana ya ugonjwa huu. Brenda hakujua kwa nini maisha yake yalibadilika ghafla.
Sikuwa nimeelewa mbona wananiambia nisikule. Unajua kuna hiyo kuelewa, unafikiria ni kama ai, hawa watu wananitakiaje? Alafu ukienda kuadmitiwa urudi, so watu wanaendanga wanaadmitiwa, wakirudi wamepona. Mimi mbona bado mnaniambia kuna kitu yenye iko sawa?
Katika maisha yake alijifunza kwa bidii masomo ya sayansi na biolojia, akitaka kuelewa undani wa mwili na afya.
Pia kulikuwa na part ya interest yenye nilikuwa nayo, nataka kujua ni nini exactly inaendelea, mbona mi nisikule cake na huyu anakula, ni nini tofauti? So hiyo yenye imeshinda nikijiuliza ni nini kuanzia tuseme around class 3 4 ndio sasa nikakuwa ninataka kujua, ninataka nisome, nikuwe daktari.
Teknolojia ya kisukari, akisema, imepiga hatua kubwa kutoka vipimo vya msingi vya kitambo hadi vifaa vya kisasa vinavyotoa usahihi, urahisi na matibabu kwa muda halisi.
I am hopeful. Technology keeps reinventing itself. So I think currently hata tuko na hata microchips, hizo chips zenye zinawekwa under the skin, so ina detect the levels and then ina release insulin as required. So technology like that, unaona it's more advanced na inafanya maisha inakuwa easier.
Safari ya Brenda inatufundisha kuwa kisukari si kizuizi cha ndoto maishani. Leo hii Brenda anasimama kama ushuhuda wa ujasiri na nidhamu. Anaishi na kisukari, lakini pia anatumia uzoefu wake kuwahamasisha wagonjwa wengine. Lakini pia anatumia uzoefu wake kuwahamasisha wagonjwa wengine. Esther Gashunga, NTV.